Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Fatma Almasi Nyangasa. Tuanze na habari za kitaifa. Hatimaye mbunge wa Singida Kusini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake 7 wameachiwa kwa dhamana baada ya masharti matatu waliotakiwa na mahakama ya wilaya ya Tarime mkoani Mara. Kutoka Tarime, mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Mbali na Mheshimiwa Lissu, watuhumiwa wengine waliofikishwa katika mahakama ya wilaya ya Tarime kwa kesi ya jinai namba 210 ya mwaka 2011 ni pamoja na mkurugenzi wa utafiti na sera wa chama hicho Bwana Mwita Waitara, ambapo kila mtuhumiwa alishtakiwa mahakamani hapo kuwa na wadhamini wawili wakazi wa Tarime, ambapo kila mmoja alipaswa kusaini hati ya shilingi milioni 5 kama dhamana. Masharti mengine ambayo yametolewa mahakamani hapo ni pamoja na washtakiwa ambao wanatoka nje ya wilaya ya Tarime kudhaminiwa na wenyeji wa wilaya hiyo wanaoaminika ama kuwa na hati ya mali isiyohamishika, masharti ambayo wote wanane wameyatimiza. Hata hivyo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo ya wilaya ya Tarime Bwana Yusto Ruboroga ametoa sharti lingine kwa watuhumiwa wote kutofika eneo la Nyamongo hadi kesi hiyo itakapomalizika. Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kupata dhamana hiyo, Mheshimiwa Lissu amesema hatua hiyo kuingia gerezani imemwezesha kufahamu unyanyasaji mkubwa unaofanywa na vyombo vya dola dhidi ya wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwabambikizia kesi za mauaji.
Tarime ni janga la taifa. Tarime ni mahali ambapo wananchi wanapigwa risasi na mapolisi, wanauawa, wanateswa. Kuna nyumba za kutesea watu, kuna nyumba ambako watu wanaingizwa kwa ajili ya kuteswa, wanapigwa, wanabanwa sehemu za siri na pliers, wanagongwa misumari kwenye vigoko. Yote haya yanatokea.
Na huu ni utaratibu ambao lazima tuungane mkono, tuseme kwamba kuendelea kuuawa, kupigwa kama wanyama na kuteswa ifike basi.
Kwa upande wake, wakili wa kutoka kituo cha sheria cha kutetea mazingira Bwana Stanislaus Nyembea, ambaye ni miongoni mwa watu hao wanane waliokamatwa na kufikishwa mahakamani, amesema kuna haja ya taasisi za kutetea haki za binadamu sasa kufika wilayani Tarime ili kutetea haki za wananchi wa eneo hilo.
Wanasema kama una milioni 1 wanadaiwa na polisi, kama una milioni 1 tunafuta upelelezi.
Hiyo imepangwa kutajwa tena mahakamani hapo Juni 27 mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, mimi ni George Marato wa IT.